Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza, swali langu, mtu katoa sadaka mfano mwezi huu wa Ramadhani msikitini, je, naye anaweza kutumia ile sadaka mfano kama tende ama maji?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji ameuliza swali, amesema mfano mtu katoa sadaka mfano mwezi huu wa Ramadhani msikitini, je, na yeye anaweza kutumia ile sadaka mfano kama tende au maji? Hili ni swali ambalo linafungamana na masala ya sadaka, na wanachuoni katika maelezo hayo au katika maswali kama haya wametoa maelezo, wakasema inafaa kwa mtu ambaye alikuwa ametoa sadaka. Kwanza inafaa kutoa sadaka mtu kwa mali yake, lakini haijuzu kukula mali hiyo ikiwa kwamba sadaka yake hiyo ameitoa na ikawa sadaka hiyo lighairi muayyan kalmasakin, kama manake kama vile maskini, itakuwa manake haifai kuila. Amma idha qasada biha shakhsan muayyanan wa lam yaqbaluha au lam yajidhu fala haraja fil akli minha. Ama ikiwa kwamba amekusudia mtu maalum na ikawa yule mtu hakuikubali sadaka au hakumkuta, hakuna ubaya katika kula katika sehemu hiyo, hasa ikiwa kwamba yeye anahitajia. Lakini baadhi ya wanachuoni wakaja na maelezo ambayo ndiyo maelezo yatakana kwamba kuzingatiwa katika upande huu. Wakasema fal aslu fi man'i mutasaddiq, asili hasa ni kuzuiliwa yule ambaye mwenye kutoa sadaka min al-intifai bisadaqatihi, asili ni kuzuiliwa yule ambaye mwenye kutoa sadaka min al-intifai bisadaqatihi, kutokana na kunufaika na sadaka yake. Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba yule Umar bin Khattab rawi wa hadithi ambaye anasimulia hadithi kwamba alitoa farasi yeye katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, alitoa farasi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akaja mkuta ile farasi katika baadhi ya riwaya kwamba anauzwa. Sasa akaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, naruhusika mimi kumnunua yule farasi na kumrejea tena, kwa sababu nimemtoa katika njia ya Allah, lakini kwamba nimkuta kwamba anauzwa. Sasa katika baadhi ya riwaya kwamba yeye ndo anasema fa aradtu an ashtariyahu, mimi nikakusudia kwamba kumnunua yule farasi tena kwa mara nyingine. Wa dhanantu annahu yabi'uhu, na nikadhania kwamba farasi anauzwa. Kwa hiyo anasema fasaltu Rasulullah, nikamuuliza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hilo kwamba je, sadaka yangu mimi niliyoitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, naruhusika kuinunua tena au kuitumia mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule muulizaji akamwambia, la tashtari, usinunue, wala taud fi sadakatika, wala usirejee katika kuirejea ile sadaka yako. Wa in a'takahu bidirhamin, hata kama atakupa yeye kwa dirham moja tu, kwa maana labda kwa dirham moja tu. Fa innal aida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa innal aida fi sadaqatihi kal aidi fi qai'ihi, kwa sababu yule mwenye kurejea katika sadaka yake, kwa maana akatumia sadaka yake, kal aidi fi qai'ihi, anakuwa ni kama yule ambaye alokuwa amerejea katika matapishi yake. Kwa hiyo kilichokuwa aula kwamba mtu anatakana kwamba asinufaike na ile sadaka yake, bali aangalie kitu chingine ambacho atakachokitumia. Na wanachuoni walipokuwa wakitolea maelezo hadithi hii wakasema Fa inna al-aida fi sadaqatihi kal-aid fi qai'ihi, yani kama yakbuhu an yaqia ash-shakhsu thumma ya'kulu qai'ahu marratan ukhra. Wakasema kama ambavyo ilivyokuwa kwamba mtu inakuwa ni vibaya kwamba yeye kutapika matapishi kisha akayala tena yale matapishi yake mara nyingine. Fakadhalika yakbuhu an yatasaddaqa bishay'in, vile vile inakuwa ni vibaya kwa mtu an yatasaddaqa bishay'in, yani kutoa sadaka kwa kitu, thumma yarji'ahu ila nafsihi biwajhin min alwujuhi, kisha akarejea katika ile sadaka yake kwa njia miongoni mwa njia, akala ile sadaka. Kilicho kwa aula maana yake kwamba yeye ikiwa kwamba ametoa sadaka basi atoe sadaka, kisha baadaye kwamba asiwe mwenye kukitumia kile ambacho kwa yeye amekitoa sadaka. Ndio akasema wanachuoni, fa idha tasaddaqa almutasaddiqu ala ahadin bita'amin au mali, mtu akitoa sadaka kwa chakula au mali, thumma akala minhu, kisha akala kupitia sadaka hiyo, fa inna hadha fi haqiqatihi, kwa hakika jambo hili kiuhakika wake, rujuan baadhi dhalika at'am, ni kurejea katika baadhi ya chakula hicho au mali au katika mali hiyo. Waqad kariha alfuqahau alaudata fi shay'in min as-sadaqa, na kwa hakika wanachuoni wa fiqhi wamechukia jambo la mtu kurejea katika sehemu yote katika ile sadaka yake ambayo alikuwa ameitoa. Qala Ibn Hajar al-Haytami, amesema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami fi al-Fatawa al-Fiqhiyya al-Kubra, akasema al-mutasaddiqu yukrahu lahu an yatamallaka sadaqatahu biman dafa'aha ilayhi karahatan shadidatan, yule ambaye mwenye kutoa sadaka pana chukizo kwake yeye kuimiliki ile sadaka yake kutoka kwa yule ambaye alikwisha kumpa, tena chukizo lilikuwa kubwa sana. Wewe ushatoa sadaka, akisha pia unataka kwamba ile sadaka uimiliki, kana kwamba ile sadaka bado ni miliki yako wewe. Ukitoa sadaka, maana kile ulichokitoa kinakuwa sio miliki yako tena, kinakuwa cha yule ambaye alikuwa amepewa sadaka. Waqad shabbahahu sallallahu alaihi wasallam bikalbi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha sasa na mbwa, yarjiu fi qai'ihi, anarejea matapishi yake. Kadhalika vile vile wajaa fi sharh al-Kabir, na imekuja vile vile katika sharh al-Kabir lidardiri al-Maliki, imekuja sema wa kuriha tamalluku sadaqati dhahiruhu annahu yukrahu tanzihan, na panachukizwa kumiliki sadaka, dhahiri yake kwamba annahu yukrahu tanzihan, panachukizwa chukizo ambalo lilikuwa tanzihi, kwa maana jambo ambalo lilikuwa si la sawa na ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba afanye nini? Ajiepushe na jambo hilo. Na wengineo akasema kama Ibn Nujaim al-Hanafi fi al-Bahr ar-Ra'iq sharh Kanzu ad-Daqaiq, akasema walaysa lilmutasaddiq an ya'kula min sadaqatihi, hakuna ruhusa kwa yule ambaye alikuwa mwenye kutoa sadaka kisha ale kupitia ile sadaka yake. Wal insanu la ya'kulu min sadaqatihi, mwanadamu anakuwa hali kupitia katika sadaka yake. Na wengineo akasema fala yajuzu lahu an ya'kula min thamariha wala yarkabaha in kanat dabba wala yantafi'u bi shay'in minha wala min thamaniha, ikiwa kwamba ametoa sadaka haijuzu kula kupitia labda matunda yake wala kukipanda ikiwa kwamba ni kipando amekitoa sadaka, wala kunufaika kwa chochote kile katika thamani yake. Kwa hiyo Muislamu anachotakikana kwake yeye ale kupitia kile ambacho alichokuwa hajakitoa sadaka. Lakini kuna masala hapa, labda huyu ametoa sadaka, lakini katika kutoa sadaka alikuwa nacho cha kila kile cha kukila au cha kufungua kinywa, kikawa kimemdondoka kimeingia katika uchafu. Je, kuchukua sehemu ya kile chakula akafungua kinywa hali ya kuwa amefunga vipi? Hapo baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hakuna ubaya, kwa sababu haja imetia katika jambo hilo, haja imetia katika jambo hilo. Lakini ikiwa kwamba wewe umetoa sadaka ya tende au ya maji msikitini, basi hicho kwa aula, kabla kutoa sadaka ile tende mega kwa watatu za wewe kufutaria, ili kwa maana kile ulichokuwa umekimega hakimo katika ule mfumo wa ile sadaka ambayo wewe uliokuwa umeitoa. Kilichokuwa aula, ukitoa sadaka basi kile ambacho ulichokuwa umetoa sadaka kwamba tayari kinakuwa kishamilikiwa na wengine, na wewe ni vyema kwamba ukajiepusha kunufaika nacho kile na kukitumia kile ambacho wewe ukishakutoa sadaka. Na watu wengi haya masala hawayafahamu, watu wengi hawafahamu, wanachukulia kwamba ni adatan na ni desturi, lakini kwamba kilichokuwa aula ni mtu kujiepusha na kunufaika kile ambacho alichokuwa ametoa sadaka, na yeye atarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ikiwa ndo kama mfano wa swali ambalo muulizaji ameuliza, basi kabla hajatoa ile tende achukue kwa tatu, au kabla hajatoa ile maji achukue katika sehemu ile maji, akisha yaliyobakia atoe sadaka, na yeye atakuwa tayari kwamba kuna maji yake kashatenga pembeni kwa ajili ya kutumia, na ile sadaka itakuwa kwamba ipo katika upande mwingine. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.